Lakini ukisoma kwenye Biblia utagundua kuna familia ya mwana mpotevu. Biblia inasema ile familia, yule mwana mpotevu alimwambia baba yake ampe sehemu ya mali zake, na alipompa akaenda kutapanya, akala na nguruwe. Yule ndugu aliporudi kwa baba yake alikuwa ameazimia kwenda kuwa mfanyakazi kwa baba yake. Biblia inaniambia kwamba yule baba alipomwona yule mtoto wake kwa mbali akamkumbatia, akamlaki. Baada ya kumkumbatia na kumlaki akasema avishwe nguo nzuri. Alipovalishwa nguo nzuri, Biblia inasema akapewa na pete, akachinjwa na mwana kondoo, kikaandaliwa chakula. Ndani ya roho ya mchungaji kuna upendo. Haijalishi wamekutendea mabaya kiasi gani, maadamu ndani ya roho ya kichungaji, maadamu ndani yako kuna roho ya kichungaji, upendo upa. Hauta hesabu mabaya uliofanyiwa. Huyu baba alikuwa na uwezo wa kuhesabu yale ambayo mtoto wake amefanya. Alikuwa na uwezo wa kumwambia, nimekupa fedha, umeenda kuzitumia vibaya. Nimekupa fedha, umeenda kuzitumia kwa anasa. Angeweza kumnyanyasa, angeweza kumnyanyapaa. Hakufanya hivyo kwa sababu gani? Ndani ya roho ya mchungaji kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe.